Welcome to GDM International, a home of miracles, signs, and wonders, and a God-seeking family church.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema
Under the anointing and stewardship of the man of God, Apostle and Prophet Francis Irungu.
damu akiongea Yesu ameongea.
Many lame have walked, many miracle babies have been born to barren mothers, many blind, deaf, and dumb have been miraculously healed, thousands of broken families have been restored, and over 1,000 people have received visas and green cards.
Namuita,
Many have been prayed for over the phone from far and wide and have got instant healing.
naimba kwa sababu ya
Many have been totally delivered.
Wapendwa watazamaji, majina yangu ni Apostle and Prophet Francis Irungu. This is GDM International, opposite City Stadium, jumba la Ukwala Supermarket, third floor. Siku zetu za huduma, siku ya Tuesday, Wednesday na Friday. Siku hii inasimama 6:30 in the morning. Na wale wote wanakuwa wamefika by saa 3, ninawahudumia wote. Ibada ya Sunday tunaanza asubuhi. Wale wote wamefika by saa 2, ninawaombea na wahudumia mmoja mmoja. Njoo tuweze kuabudu pamoja na Mungu atakubariki. Amen. Leo ninataka kuongea kuhusu amen. God is going to amplify you. Unaweza kuwa wewe ni kamutu kadogo, lakini Mungu atakufanya kuwa kimutu kikubwa. Unaweza kuwa wewe unalia. Naongea na mtu hapa sababu ya shida kidogo, Mungu atakupatia baraka kubwa hadi uweze kuhandle your small problems. Sijasikia amen. Na nikianzia hapa, niwacha nisome ni katika kitabu cha 2 Kings chapter 7 from verse 1. Then Elisha said, Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Then a Lord on whose hand the king leaned answered the man of God and said, Behold, if the Lord will make windows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat therefore. And there were 4 leprous men at the entering into the gate, and they said one to another, Why do we sit here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now therefore, come and let us fall unto the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. They rose up early in the morning to go unto the camp of the Syrians. And when they were come to the uttermost part of the camp of Syria, behold, there was no man there. For the Lord had made the host of the Syrians to hear a noise of chariots and a noise of horses, even the noise of a great host. And when these lepers came to the uttermost part of the camp, they went into one tent and did eat and drink and carried then silver and gold. Amen. Leo ninaongea kuhusu anointing, upako wa kishindo. Na Biblia inasema Wasiria na majeshi yao wakakuja, wakazunguka mji wa Waisraeli. Walipowazunguka mji wa Samaria, wakauzunguka. Wakati wale walikuwa naishi ndani ya mji walikula chakula yao ikaisha, wakawa hawezi wakaenda mashambani, kwa maana jeshi limezunguka. Ndio inaitwa laying siege. Biblia inasema baada ya kukula vichwa vya punda na mavi ya tai, baada ya kumaliza hiyo mavi ya jiwa, wakaanza sasa kuchemsha watoto. Mama mmoja akatoka na idea, akaambia rafiki yake, kwanza tuchemshe huyu mtoto wako tukule, alafu kesho tutachemsha wangu. Wakati anointing ya kishindo inakuja, watu wanakuanga wamefilisika, watu wanakuanga wako na shida, watu wanakuanga ni maisha ya kukula vichwa vya punda na mavi ya tai. Maisha inakuanga mbaya. Unaona shida karibu kule watoto wako, unaona shida karibu ujiue pamoja na mume wako. Wakati anointing ya kishindo inataka kuja katika maisha yako, mtu anakuanga amefika mwisho, unaona ni kama utakufa, unaenda hata kwa chifu kujitetea, unapelekwa hata kwa polisi sababu hujaweza kulipa madeni. Wakati anointing ya mgurumo inakuja ili gurumisha maadui wako watoroke, ili uweze kupata baraka yako, mtu anakuanga amefika mwisho. Maisha inakuwa iko na mateso. Hawa watu wamezungukwa na maadui, maadui wako na chakula, maadui wanafurahi, maadui wako na silaha, maadui wanajua watu ni wanyonge. Yule anakuingilia anajua ya kwamba umuwezi, hauna pika, hauna nguvu ya kumpiga, hauna pesa ya kumpiga.
Hapa wakati Mungu anataka kuleta anointing ya kishindo, wakati Mungu anataka kuthunder from heaven, when God wants to thunder from heaven, when God wants to amplify your feet, unakuanga umefika mwisho mpendwa, unaona ni kama utakufa, unaona ni kama utaisha. Biblia inasema katika sura ya 7 mstari wa 1 ya kwamba nabii akakuja. Wakati umefika mwisho, Bwana huwa anatuma nabii. Wakati umefika maisha hayo, wakati madeni imejaa, wakati njaa imezidi, umeshindwa kulipa nyumba, umeshindwa kulipia watoto, Mungu anatuma nabii. Nabii akuja toa unabii, maisha inakuwa mbaya. Biblia inasema sura ya 7 kulikuwa na vilema wanne, njaa ilikuwa nyingi sana hadi watu wakawa vilema, wakawa vilema wajiwezi, miguu imekufa, magonjwa imejaa kwa mwili, wengine wako na kipindupindu, wengine wako na kolera, wengine wako na high blood pressure sababu ya njaa, sababu ya madeni, sababu ya mateso, wengine wako na arthritis. Lakini hao hao viwete, hao hao vilema, hao ndio anointing itashuka kwao. Wao sijui naongea na nani, nimekuja kuongea na mtu hapa. I came to speak to somebody here. Bwana anasema kesho, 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 unga ya ngano. Oh! Sijasikia amen. Sijasikia amen. Hawa watu walikuwa wamekula hata watoto. Hawa watu walikuwa wamekula hata watoto. Walikuwa wamekula hata vichwa vya ng'ombe na vya mbuzi na vya punda. I have been sent by the Lord. I have been sent by the Lord. There is somebody nimetumwa kwake. Kuna anointing itakuja kwako. Kuna anointing itakuja kwako. Naongea na mtu ambaye ananitazama hata imani hauna. Lakini nakwambia Mungu atafanya muujiza hata zaidi ya imani yako, hata zaidi ya kutoamini kwako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya that is beyond your faith. Wakati uko kwa shida unahitaji nabii. Kwa maana sauti ya nabii ni sauti ya majeshi ya mbinguni, ni sauti ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaongea na mtu hapa. Sauti ya Mungu ilifungua njia katikati ya bahari. Sauti ya Mungu ilifanya Goliath aporomoke. Sauti ya Mungu iliumba mbingu na dunia. Wakati nabii anaongea, hiyo ni sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya Mungu. Nimekuja kupatia mtu mwelekeo wa maisha yako. Hear the voice of the Lord. Hear the voice of the Lord. Hear the voice of the Lord. Whether uko ndani ya njaa, hear the voice of the Lord. Whether uko na mateso, hear the voice of the Lord. Huwezi lipa nyumba, hear the voice of the Lord. Nimekuja kusema anointing ya kishindo inakujanga kwa ile mambo haiwezekani. Oh, pale umekata tamaa, kuna upako inakuja. Pale umefika mwisho. Biblia inasema saa ile nabii alisema hivyo, kulikuwa na vilema wanne, vilema ambao sababu ya ulemavu wao watu walikuwa wameona hawa ndio wametuletea nuks katika mji, hawa ndio wamefanya maadui wakuje katika mji. Wakawafukuza, wakawatoa kwa mji, wakawaambia mkiingia kwa hii mji tena tutawaua. Kuna watu hata saa hii wananitazama mashambani. Ulifukuzwa Nairobi, umepelekwa Gishagi Chuchi West. Kulikuwa na watu kama hao, walema, vilemavu ambao walikuwa wamelemewa na miili yao. Wengine ni wagonjwa sababu ya madeni, wengine ni wagonjwa sababu ya shida za ndoa, wengine ni wagonjwa sababu ya shida za watoto, wengine ni wagonjwa sababu ya kukosa school fees, wengine ni wagonjwa sababu hata pesa ya kulipa nyumba hawana. Wakawa wametoroshwa kwa mji, wakaenda na huko mashambani. Pale walikuwa kando yao ni jeshi iliyokuwa imezingira mji. Wao wenyewe, wakati nabii anaongea, wakati Mungu anakuongelesha, Mungu huwa anaandaa mtu wa kutimiza. Mungu akikwambia atakuinua, kuna mtu anaandaliwa alete hiyo kuinuliwa kwako. Mungu akikwambia atakubariki, kuna mtu anaandaliwa aje akubariki. Mungu akikwambia atakutetea, kuna mtu anatuma akutetee. Ukisikia Mungu ameongea, God when he speaks, he also supplies. God is a supplier, and I will supply, and I will supply all your needs according to my riches in glory, and I will supply, Supply. Somebody say supply. Do you believe it? Do you believe it? God is a supplier. Do you believe it? Start receiving. Start receiving. Do you believe it? I cannot hear you. Do you believe it? I cannot hear you. You are not in the spirit. I can't hear you in the spirit. Do you believe it? Sikusikii ndani ya roho. Unaamini? Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. God is a supplier. Rise up and walk. Inuka na utembee. Inuka na utembee. Gongesha miguu chini. Inuka na utembee. Inuka na utembee. Forward march. Forward march. Right, left, right, forward, forward. Usikate tamaa. Songa mbele. Usifunge hiyo biashara. Songa mbele. Usitoroke kwa ndoa. Songa mbele. Usirudi Geshagi. Songa mbele. Usirudi nyumbani. Songa mbele. Forward. Forward. Reba. Yelelelelele. Usijiue. Usijinyonge. Usiue watoto. Kata. Usitoroke. Usitoroke. Hata kwa hii kesi, hiyo kesi itaisha. Hata hii magonjwa, hata uwe kilema, hata uwe na ukimwi, hata uwe na madeni, hata uwe unashambuliwa, hata unataka kunyongwa, usiogope, usiogope, usiogope. Endea maadui, waende na maombi, waende na maombi. Hey! Yeah! Wow! In the name of
Mtume na Nabii Francis Irungu wa huduma ya Glorious Destiny Ministries International
Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele.
anakualika katika mkutano mkuu wa The Great Prophetic Wind utakaokuwa katika uwanja wa Soweto Community Hall Grounds, Kayole,
Ya kwamba fadhili zake za milele, fadhili zake za milele.
kutoka Ijumaa hii hadi Jumapili.
Shukuru Bwana ni mwema.
Kutakuwa na miujiza mikuu, uponyaji wa magonjwa, urejesho wa ndoa, urejesho wa mabiashara na ukombozi.
Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele.
Njoo umuone Bwana.
Habari yako madam, Bwana asifiwe sana.
This woman came to GDM International on this Sunday service to represent her husband who has been suffering from arthritis for the past 7 years. The man of God prayed for him through the phone and he got an instant healing.
Sasa mzee ni nini?
Ni miguu tu, anasemekana kuna arthritis, amejaribu kutibiwa hajapona.
Ako kwa kitanda.
Ako kwa kitanda.
Ulimwambia kwamba utakuja maombi?
Nilimwambia.
Are you sure?
Nilimwambia.
Ako na simu.
Ako nayo.
Tamuombea saa hii amke. Anaitwa nani?
Bernard Ndung'u.
Ameteseka muda gani?
Miaka 7.
Sasa mama ameniambia umekuwa na hii arthritis miaka 7. Na nataka nikuombee uamuke uweze kutembea.
Nashukuru.
Na Mungu akutie nguvu. Mzee, masaa imefika yako ya kutembea, uko tayari? Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo ninafunga na kukemea maroho zote ambazo zimekamata huyu mzee miaka hii yote. Ninatangazia arthritis, natangazia uwete, natangazia magoti, natangazia miguu, natangazia kiuno na mgongo ishindwe. Pokea uponyaji, naachilia anointing, malaika washuke huko in the name of
Jesus.
Imefika. Amen.
Mama, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee wako saa hii anasimama. Yeah? Saa hii atatembea. Halo? Toka kwa kitanda, kanyaga chini. Kanyaga chini utembee. Nyorogamire. Umesimama. Wapi nduru zako? Wapi vigele? Amen. Bernard, tembea sasa. Unatembea.
Halo. Ndio thire. Ayo.
Wapi vigele? Piga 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 piga. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Piga, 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 piga mikono yako na vigelegele. Naitwa nani?
Mary Wambui
Wambui. Kutoka wapi?
kutoka Murang'a.
Murang'a wapi?
Murang'a Kangema.
Kwa Habiri Gitogo.
Kwa Habiri Gitogo.
Umefurahi sababu ya uponyaji.
Sana sana sana.
Ungetaka kuambia watu wanakutazama hapa namna gani?
Nawaambia wabarikiwe sana na wazidi kuamini huyo Mungu kweli kabisa. Kama ni kwangu Mungu amefika, hakuna mahali Mungu hawezi.
Yeah?
Nimelia miaka yote 7 nikililia Mungu, nikimwambia Mungu si unikumbuke tu siku moja nione amepona. Halo. Halo.
Ya mzee.
Halo.
Kuna watu wanakusikiza saa hii katika TV. Ya, ungetaka kuambia aje kuhusu uponyaji wako na kutoka kwa kitanda hapo? Mama anasema ulikuwa unapewa chakula, unalishwa hapo kwa kitanda, huwezi shika kijiko, huwezi shika kikombe, huwezi simama, huwezi tembea. Ni ukweli? Na saa hii uko wapi? South B. Sasa saa hii umekaa kwa kiti, umetoka kwa bedroom. Ndũgĩũkĩre rĩu ũcarie handũ hena network. Rĩu ũragĩthiĩ, ũkĩra ũcarie network. Namwambia na lugha ya Kikwetu, amuka utafute network. Hello? Rĩu warũgama haha hena network nĩ hau.
Haja.
Anasema ametoka nje. Mama, unajua watu wanasemanga ni kujifanya tunajifanya.
Ndio.
Yaani ni kitu imepangwa, mimi hata unanijua.
Mimi sikujui hata. Hata hakuna mtu najua hapa, wenye walinielekeza hapa hata siwaoni.
Ulijulia. Walikwambia aje?
Waliniambia nikuje hapa leo mapema.
Mzee atapona.
Atapona.
Kwa hivyo hata kuna watu ambao wanaenda kanisa zingine lakini wanaamini Mungu wetu ataponya. Wazidi kushiriki huko na wasupport mapasta wao. Amen. Na wazidi kupeana ushuhuda. Piga mikono. Amen. Mama, Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unatazamanga TV. Unasikianga ya kwamba watu wanaomboa kwa simu na wanapona.
Ndio.
Eh? Eh? Najua South B si mbali, si uende ukuje na huyo mzee ibada hii ya pili.
Naweza kuja na yeye.
Kimbia saa hii.
Sawa.
Amen. Majina yangu ni Apostle and Prophet Francis Irungu. This is GDM International. Ilikuwa ibada ya kwanza, nilikuwa nimeambia watu ya kwamba nitakuwa nahudumia watu wale watu ambao wamefika saa 3. Na sasa huyu mama mume wake amekuwa kwa kitanda, anamuosha kama mtoto, anamvalisha kama mtoto, anajipupia. Sasa mama leo akaambiliwa hapa, si mimi ninaponya, bali Yesu wangu nampenda sana, kwa maana haniaibishi. Nampenda sana. Hata uko hapo nyumbani unanitazama, nataka nitume uponyaji hapo katika jina la Yesu. Shika kiuno chako Baba, katika jina la Yesu naachilia uponyaji in the name of Jesus. Single touch, pokea touch. Baba, naachilia uponyaji. Shika magoti yako in the name of Jesus, pokea touch. Baba, katika jina la Yesu, wekelea mikono yako kwa kichwa. Baba, ninaomba Uzima kutoka utosi wa kichwa hadi kidole cha mguu. Unatupenda na unajibu maombi na kushukuru kwa maana ni Mungu. Watu hao wote wapone, watende mambo makuu. Kama umepata mabadiliko katika maisha yako, unaweza piga nambari ambazo unaona hapo kwa TV, uweze kunitumia ushuhuda wako, nitakuwa nazisoma kwa TV na kusomea ukiwa pale nyumbani. Anajua Mungu anaenda kukubariki sana. Saa ile asubuhi tumeombea mzee kiwete akiwa amelala kwa kitanda atembei, na nikasema aletwe. Uko wapi mzee? Hebu kuja. Kuja. Guy, njoo mama. Amen. Mzee, Bwana asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Jina yako?
Bernard Dongo.
Wewe ndio ulikuwa kwa kitanda. Wewe ndio umekuwa ukipewa chakula na kijiko na mama.
Ni mimi.
Wewe ndio tumeomba saa hii hapa asubuhi kitu saa 3 ukiwa South B. Ni wewe.
Ni mimi.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono. Hii shida yako, hii uwete yako imekusumbua miaka ngapi?
Miaka karibu 7. Meenda kidogo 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 mpaka nikakuja kulemewa kabisa.
Mama, nimekuambia umuende.
Umeniambia nimuende na
Umempandisha hapa na nini?
amekuja peke yake.
Sasa hapa tuko third floor, tuko opposite City Stadium, barabara ya Jogoo Road, third floor. Huyo mzee ameweza hata kupanda hapa juu peke yake. Saa hii anasimama peke yake. Mzee tembea. Tembea, tembea, kuja. Kuja, tembea.
Mungu yuko na naamini nitatembea zaidi hapo. Why? Nilikuwa kwa kitanda, hata chakula nikupewa hapo kwa kitanda.
Choo.
Choo vile vile. Enda.
Ulisikiaje kwa miguu?
Kasikia miguu imenyoroka kiasi.
This woman had two growths, one on her breast and the other one under her arm. After prayers by the man of God, the growth disappeared instantly.
Umeombewa saa hii.
Saa hii matiti haifuri, imebaki hapa hapa hivi.
Saa hii, saa hii. Ha? Matiti ilikuwanga imefura kitu ndani. Unasikia aje?
Hiyo uvimbe usisikii.
Ati kuna kitu iko hapa.
Hapa.
Hebu shika usikie. Iko? Njoo. In the name of Jesus. Touch. Tosha. Mwambie akaangalie. Ishaenda kwao. Enda ukaangalie. In the name of Jesus. Ni nini? Ati?
Imeisha.
Ati?
Imeisha.
Wapi nduru yako navi? Patia Yesu vigele. Mama, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari yako?
Mzuri Pastor.
Unaitwa nani?
Agnes Ngina.
Ulijuaje hapa?
Nilikuona kwa TV.
TV. Alafu
Nikasema nitakuja kukuona.
ulienda hospitali?
Kabisa Kenyatta, kwingine nilikuwa nimelazwa huko. Hakuna ugonjwa umeonekana. Nimepimwa Kenyatta, nimepigwa mapicha niko nazo 3 kwa nyumba. Na hakuna ugonjwa.
Kitu kama mawe kwa matiti, unaishika unasikia, na ingine ilikuwa chini ya mkono.
Kitu kama mawe.
Oh!
Pastor.
Hapo sasa wakwambia hata hiyo utoangi sadaka, utoangi seed ili upone.
Ni kweli pastor. Ni kweli pastor.
Yeah? Seed unatoa sababu ya mambo ingine.
Sitadanganya.
Ni kanini kalikuwa hapa chini ya
Sijui pastor, nikauvimbe tu.
ulisikia?
Yes.
Yeah?
Yes.
Na saa hii?
Hakuna.
Yeah?
Hakuna pastor.
Wewe mlikuwa naye tafuta. Na ile anointing iko hapo ni nyingi. Tafuta. Ameikosa. Iko.
Hakuna pastor.
Ha?
Hakuna pastor.
Eh?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Wapi nduru? Umeweza kutazama kipindi hiki na umeona yale ambayo Mungu anafanya hapa GDM. Ningetaka uungane pamoja na mimi kwa kutuma your connection seed. Utume kwa hizi nambari unaona hapa chini. Ikiingia tu hivi, ujue imefika kwa madhabahu ya Mungu. Watu wanatuma uchawi, Wakipitia kwa simu. Wengine wanakutumia message za kukuua wakitumia simu. Wanakuandikia message utakufa. Kuanzia hapo kansa inaanza, mapepo inaanza, ulali usiku, wanakuambia tutakunyonga. Yaani hizi vitu zinakufuata sababu ya kusoma message. Message inafanya ushikwe na baridi. Message inafanya kansa ianze. Message inafanya kichwa ianze kuuma. Mtu anakuambia uko na deni yangu, utaniona, nitakuinda, hautasaidika. Mashetani inaanza kukufuata hapo hapo kwa kutumiwa message. Na mimi nakwambia hivi, na wewe nitumie mchango yako, kisha uniandikie message ya zile vitu ungetaka tuamini Mungu pamoja. Tuma seed yako, ikiingia tu kwa hii simu ujue umejiconnect na ile maombi ninaomba. Na ninakuambia kabisa katika jina la Yesu, hautakufa, hautararuriwa, hautauawa, hautanyongwa, hautakatakatwa, kwa maana Bwana anaenda kukusaidia. Ikiwa ni pesa ya watu uko nayo, ukituma tu hivi, Bwana atafungua mlango, utapata pesa ya kurudishia watu pesa yao. Ikiwa ni mtu umekosana, ukituma tu hivi, atakuandikia message ya msamaha na kuambia muonane, muongee katika jina la Yesu Kristo. Tuma na Mungu anaenda kukubariki. God is going to amplify your feet. Bwana atafanya miguu yako popote unaenda, maadui watasikia ukitembea, watatoroka. Nikiona M-Pesa yako imeingia hapa kwa simu yangu, jina yako itatokea, alafu mimi nitakupigia simu, nitakuhudumia kwa simu na Mungu atakubariki. Vile umeona huyu ambaye nimemhudumia hapa kwa simu asubuhi, na nikasema huyo kiwete ametembea na akatembea. Yeye alikuja physically. Wewe unaweza kosa kuja in person, inaweza kuwa unanitazamia mbali. Wewe tuma mchango yako. Wale wangetaka niwahudumie kwa simu, nitumie mchango ya TV 1500, mchango ya kusupport kulipa TV 1500. Ikiingia tu hivi, wewe ni huduma, nitakuhudumia kwa simu, si kukupigia tu. Huduma nikwambia ni shida gani, ni nini inafanyika, ni nini unahitaji kufanya. Hiyo pesa yako inatusaidia kurani hiyo program. Kuna watu wameajiriwa, kuna kazi inafanyika hapa, kuna ma TV unaona, kuna vitu nyingi ambazo zinatumia pesa. Wakati umesendi hiyo seed yako, one seed of 1500 na kuhudumia kwa simu, lakini uko na 3 options. Njoo hapa Tuesday, Wednesday, Friday asubuhi na mapema. Ukiwa umefika before saa 3 nitakuhudumia. Hiyo ni free of charge. Huduma ni free, maombi ni free, kila kitu ni free, lakini unatoanga sadaka zako kutusupport. We cannot be paid. Hatuwezi tukalipwa. We are very costly. Mungu ndio anatulipa na Mungu ndiye anatuinua. Barikiwa sana hadi kipindi kijacho. Majina yangu ni Apostle Francis Irungu. God bless you.
Wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.